Iliweza kufahamu yaliyojiri kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Naitwa Agnes Mbapu, nashirikiana na Mbozi Katala. Habari saizi?
Da, nzuri tu, na mpendeza.
Asante, kama ulivyopendeza.
Namba si mtazamaji wa TBC1, pia usisahau kutuma ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, nasi hapo baadaye tutausoma mubashara kabisa. Tuanze na habari za kitaifa. Rais Dr. John Magufuli amesisitiza kwamba wafanyakazi wasihamishwe vituo vyao vya kazi bila ya kulipwa stahiki zao.
Akizungumza na wananchi waliomsimamisha akiwa njiani kwenda uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA tayari kurejea jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amesema watumishi wanastahili kulipwa fedha zao kabla ya kuhamishwa, huku akiwahakikishia walimu kwamba madai yao yatalipwa. Taarifa zaidi na Paul Alphonse.
Katika safari yake ya kurejea jijini Dar es Salaam, Rais Dr. John Magufuli amesimamishwa na wananchi nje kidogo ya jiji la Arusha na kusikiliza kero zao. Rais Magufuli amewahakikishia wananchi hao kuwa serikali itaendelea kutatua kero zao na kuwahudumia bila kuwabagua kwa misingi itikadi za kisiasa, kidini na ukabila.
Kwa hiyo tushikamane sisi kama Watanzania kuleta maendeleo yetu. Uchaguzi ulikwisha, tusubiri mwaka 2020. Tunachotakiwa sisi Watanzania ni kuleta maendeleo ya Watanzania ya kweli, bila kubagua vyama, bila kubagua dini zetu, bila kubagua makabila. Mimi kama kiongozi wenu sijawabagua.
Rais Magufuli amesema katika kutimiza azma hiyo, serikali inatekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara ya Usa River hadi Arusha inayojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 139, mradi wa maji wa Arusha utakaogharimu shilingi bilioni 42, mradi wa kusambaza umeme katika vijiji zaidi ya 200 na mingine mingi inayotekelezwa katika maeneo hayo.
Tunataka jiji la Arusha liwe jiji la kweli. Tunataka jiji la Arusha liwe jiji la mfano. Ninachowaomba ndugu zangu wa Arusha, achaneni na siasa uchwara, endeleeni kujenga maendeleo yenu. Yanayohitajika ni maendeleo yenu, na maendeleo hayana chama.
Aidha, Rais Magufuli amesikiliza kero mbalimbali za wananchi wakiwemo wafanyakazi ambao wamelalamikia kuhamishwa vituo vya kazi bila kulipwa stahiki zao, na amerejea agizo lake la kupiga marufuku mfanyakazi yoyote kuhamishwa kituo cha kazi pasipo kulipwa stahiki zake.
Na natoka huko Meru, nilihamishwa toka mwezi wa tatu. Kwa kweli hatujapewa stahiki zetu za uhamisho. Pia tumeshindwa kufunga mizigo kwa sababu hata hela ya uhamisho ya kufunga mizigo hatujapewa.
Kiongozi yoyote asije akashiriki kumhamisha mfanyakazi yoyote kabla hujamlipa hela yake. Kama huna hela ya kumlipa uhamisho, usimhamishe. Sasa narudia wito wangu ambao nimeshautoa. Lakini katika masuala ya walimu, nataka niwahakikishie ndugu zangu walimu, wala msiwe na wasiwasi na wafanyakazi wengine wote. Najua mnafanya kazi kubwa kwa ajili ya taifa hili. Mipango tumeanza kuipanga vizuri. Tumeanza kuandaa malipo ya wafanyakazi wote waliokuwa wanayadai ambayo ni madai halali. Tumekwisha lipa zaidi ya bilioni 61. Tutaendelea pia kulipa kwa sababu sasa serikali pesa ilipo.
Kuhusu kero za wananchi wa Pacha ya Kia waliolalamikia tatizo la uhaba wa maji, kunyang'anywa maeneo ya biashara na waliokuwa walinzi wa uwanja wa ndege kudai haki.